Wangu wa kuwa wito huu ni kwa ajili ya kuishi vizuri na nyinyi pamoja na sisi. Asanteni sana. Lakini leo kama mnavyojua, mimi ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Kila binadamu au kila Mtanzania hasa katika taifa letu la Tanzania ana uhuru wa kutoa yale ambayo yana faida au yana tija kwa taifa letu. Ndugu zangu, jambo la tozo si jambo dogo, ni jambo la faida kwa taifa letu. Jambo la tozo ni jambo ambalo awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, anataka kutupeleka kwenye maendeleo ya kujivunia sisi wenyewe. Anataka tufike mahala tuzindue barabara ama tuzindue hospitali ama tuzindue kiwanda kwa tozo na jasho la Watanzania. Tunataka tutoke kwenye ile kwa hisani ya Marekani, kwa hisani ya Canada, kwa hisani wamechangia. Sasa hivi tunataka kwenda kwa hisani ya wavuja jasho wa Tanzania wenyewe. Lakini tozo hii duniani kote ipo, hata mbinguni ilikuwepo. Tozo ipo. Tozo ina faida yake kwenye taifa letu. Tusidumbukize vitu vya msingi katika taifa hili tukawekeza na siasa ya sanaa. Tunawekeza tu siasa ya uongo uongo, lakini tunajua kabisa faida ya tozo. Watanzania wote kwa ujumla tunatakiwa kujivunia na hizi tozo. Na kama tozo ina problem kidogo inasawazishwa tu kuwekwa sawa, lakini sio kutolewa moja kwa moja. Haiwezekani. Mataifa makubwa, ukienda China pale, ukienda Singapore, ukienda Malaysia, tozo zipo. Tozo zipo. Na itafika mahala tutakuwa hatuna haja tena ya kuomba mikopo mikubwa mikubwa. Kwa sababu tunaomba mikopo kwa ajili gani? Kwa sababu ya kutatua au kuendeleza viwanda ama mabarabara ama mahospitali, maprojekti makubwa. Ndio naambiwa bwana, tumekopa bilioni mia ngapi, tumekopa bilioni. Lakini tukikubaliana kwenye hizi tozo, tunaenda kuepuka umaskini wa kukopa. Linakuwa ni jasho langu la mimi na wewe. Na tukifanya vizuri hizi tozo, tutatengeneza uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Uzalendo hali, kwa sababu kila mmoja ataumia akiona mtu anatumia aidha ardhi ya Tanzania, aidha matumizi mabaya ya fedha. Ataumia kwa sababu ana tozo yake. Ataumia, atakasirika kuona tunatumia vibaya mali zetu au ardhi yetu au viwanda vyetu. Mtanzania mwenyewe atakuwa na jukumu la kuumia. Lakini ndugu zangu, tulipofika si ni watu wa ajabu sana. Kabla hata tozo hatujafika sasa kwenye mipango miji, watu wakaanza, wengine mpaka wanapeleka, tunapeleka mahakamani, tozo hatukubali. Na wanaolalamika wakina mama wa chai, wanaolalamika wanaume. Sasa mimi najiuliza, wanaume wameisha kiasi hiki? Wanaume wanalalamika tozo, alafu nyepesi tu, ukiweka unakatwa, ukitoa unakatwa, ukituma unakatwa. Mbona Kuna nini? Sehemu zingine zote tunakubali kukatwa, huku kuna nini? Nyepesi tu, ukiweka unakatwa kidogo, ukitoa unakatwa kidogo, ukituma unakatwa kidogo. Nyepesi. Watu wanataka kufanya ujanja ujanja kupitia huko kutafuta umaarufu. Hatuwezi kufika. Nchi yetu hii itajengwa na Watanzania wenyewe. Serikali ya Samia inataka kumshirikisha mwananchi wa chini, wa juu na wa juu zaidi katika kuleta au kuongeza au kusababisha maendeleo katika taifa letu. Inataka ifanye hivyo. Nikawatolea mfano, nikasema hivi, tunapokwenda na tulipotoka, sasa hivi mwananchi wa chini anashirikishwa kwenye kujenga nchi yake. Lipi tatizo? Likiwekwa tozo la bia, mbona watu hawapigi kelele? Nitajie mtu mmoja aliyepiga kelele tozo la bia. Tunaingia pale Mlimani City, si unaingia pale unakata ile, unaenda unalipia. Ile ni tozo brother, ni tozo ile. Tunalipa Kigamboni pale kuvuka lile daraja, ni tozo. Na mataifa makubwa endelevu yamefanya hivyo, yamefanya hivyo. Unajikuta wanatengeneza mabarabara makubwa yale, Wanapotengeneza yale mabarabara makubwa yale, wanawakopa wananchi wao. Wananchi wao sasa wale kwenye kupita wanalipia. Leo nilikuwa na mtu mmoja ananihadisia, ananiambia kuingia New York. Yaani watu wengi wanaenda Ulaya, lakini Marekani, kufika New York ni kazi sana kwa sababu kuna tozo nyingi. Na ndio maana New York ni mji mwingine kabisa, kwa sababu wameujenga kivingine, una tozo nyingi sana. Hakuna mtu anaenda town bila kulipa nini? Tozo. Sisi leo Tanzania ya leo tunataka kwenda kwenye maendeleo. Vinatokea vijikundi vya watu vinataka kuturudisha nyuma. Lakini kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya nchi yetu, tozo inaweza ikawa kubwa sana, lakini wakubwa wanapokaa wanasema tunaweza tukaisummarize, ikawa kila mwananchi akawa na nafasi ya kufanyaje, kukatwa kidogo, ukituma kukatwa, kila mtu akafaidika. Lakini kwa maslahi ya taifa letu la leo la Tanzania, tozo ndio mwokozi wetu. Tozo ndio mwokozi wetu kabisa. Na watu waliokosa sera, watu waliokosa sera kwenye taifa hili, na watu ambao sio wazalendo kwenye taifa hili, na watu wanaotutakia mabaya kwa sababu ni madalali wa mikopo mikubwa kwenye taifa hili, wataikataa tozo, wataipinga tozo. Wengine tumeshaanza kuwaona wanaenda mpaka mahakamani, wataipinga tozo kwa sababu wao ndio waandika mikataba feki. Jana nilikuwa namwambia katibu wangu wa BASATA, haiwezekani tu mwanamuziki anatoka huko anatungia nyimbo ya tozo sijui nini na mkaa mnamwachia achia tu. Fanyeni utaratibu, fanyeni. Uhuru ukizidi sana utatugawanya. Uhuru ukizidi sana utatugawanya, na hasa kwenye kujenga nchi. Tunapoamua kujenga nchi, kila Mtanzania ana jukumu la kujifunga kibwebwe, tukaenda kujenga nchi. Leo hii mimi namshangaa kama Mtanzania atakuwa mtu wa ajabu kabisa, eti tunaenda kujenga shule vijijini, alafu unaambiwa kwa hisani au kwa mkopo, tumshukuru mkopo. Toka tunapata uhuru tunashukuru tu, tunashukuru, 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 mpaka lini? Sasa inafika wakati tunaenda kujenga shule kwa tozo letu, kwa jasho letu, na tunatakiwa tujivunie hicho kitu. Niwaombe wazee wetu wa dini, niwaombe wasanii, Niwaombe waandishi wa habari, wabunge, tuelimishe kuhusu tozo nchini kwetu. Ina faida na itatupeleka mbali sana, itatupeleka mbali sana sana sana. Lakini kikubwa, miradi hii inaoenda kujengwa kwa ajili ya tozo zetu, ikizinduliwa hivi mradi kwa ajili ya tozo, nadhani itatuonyesha njia nzuri sana sana. Tufike mahala kwenye vitu vya msingi, tusiweke siasa ya kutugawanyisha. Tufike mahala kwenye vitu vya msingi, Watanzania tukubaliane sisi ni wamoja. Tumefika mahala Watanzania tunataka kila kitu, serikali itatujengea mashule, serikali itatujengea. Lazima tutengeneze kati ya serikali na wananchi, tuungane kitu kimoja kutengeneza Tanzania yetu. Lazima mshirikishwe, na kushirikisha ndio huku. Kwani huo mzunguko wa pesa tunaupata wapi? Si huko huko serikalini? Unarudi kwetu. Na sisi kodi lazima ilipwe, tozo lazima iendelee. Tozo ndo msingi wa maendeleo. Kama kweli tuna nia kulibadilisha taifa hili, tozo inaenda kubadilisha dira na sura ya Tanzania. Tutaferi kama hatutapiga mayowe, kama hatutasema hadharani, kama hatutawakemea watu wanaotaka kutugawanya kwa ajili ya tozo, tukawaacha tu kuonelea kwamba wana akili sana, wana mawazo mazuri sana, kumbe mawazo ya kutugawanyisha, na tukakaa hivi kama mazezeta, alafu no sense. Hatuwezi kufika. Muda mwingine mpaka sisi watu wadogo wadogo tunaamua kusema kwa sababu tunaona faida mbele. Tunakubali kukatwa vitu vingine kabisa. Na tunakatwa kweli kweli vitu vingine. Nyewe wengine mnavijua vitu vingine tunavyokatwa. Na tunakatwa na wala hatulalamiki. Ukienda hata guest pale ukiambiwa bwana chumba 10,000, nani analalamikaga hapa? Nani mtajie mtu hapa? Hakuna. Lakini inafika mahala kila jambo ambalo serikali inafanya awamu ya sita baya. Tunataka kuitengeneza nchi, serikali ishirikiane na wananchi wenyewe, baya. Kipi chema? Nimesema ukienda Malaysia pale, tozo ndio kipaumbele. Ukienda Singapore, tozo ndio kipaumbele. Ukienda China, tozo imewainua. Hakuna sehemu duniani, na sisi tulichelewa. Narudia tena, niombe msamaha, sisi tulichelewa, ila sisi tumezoea vya kupewa. Kila kitu serikali imepewa, tumepewa na serikali, makofi. Lazima ifike muda, shirikiana na anayekupa, ili na wewe uwe una bondi kwenye serikali yako, uwe na jasho na kizazi chako. Ujivunie barabara unayopita kutoka Songea kuitafuta Iringa, na wewe ulichangia jasho lako. Ujivunie kutoka Singida kuitafuta Tabora kwenda Urambo mpaka Igunga kwa shuka Sikonge, kuna jasho lako. Ujivunie kutoka Mwanza kuitafuta Bariadi mpaka Magu, una jasho lako. Na ujivunie tunapoenda kwenye kituo cha afya ukakuta jiwe la msingi hili limewekwa na kwa udhamini mkubwa wa jasho la wananchi wa Tanzania, sio kwa mikopo. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna migodi. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna ardhi yenye rutuba. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna pamba. Tunaenda kujenga stiga hizi hizi tozo. Tutaenda kumaliza mwendo kasi yule haraka sana. Tutazindua viwanda vipya haraka sana. Lakini tunashindwa kujitafakuri. Tunataka tu tudaiwe, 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 tudaiwe mpaka lini?
Nani anafurahia kudaiwa? Muda mwingine kuomba ni kujidhalilisha, na kati asset tunazo ndani. Tunakataa kweli tozo. Unakaa mtu mzima tozo. Sijaona hata mwanamke mmoja kusema tozo hazifai. Wanaume tumeshupaa tozo. Wengine wanaenda mpaka mahakamani tozo. Wengine wanatungia eti nyimbo tozo. Tanzania hatujafika huko. Tunataka vitu vya msingi. Sisi wa Tanzania tuungane na serikali kuhakikisha tunasonga mbele. Na ndio maana naomba sana vyombo vyetu vya dini, naomba sana tuhamasishe tozo. Naomba sana Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake ajue tozo ni jukumu lake, sio kwa ajili ya kutoa sijui kupunguza, kwa ajili ya kujenga nchi yake. Serikali imeamua kukushirikisha wewe Mtanzania kwa faida ya taifa lako. Wanaosafiri nchi hii kwenda nchi za nje huko wanajua tozo ina maana gani, wanajua. Lakini sisi tunajipoteza ufahamu wa kutokutambua tozo ina maana gani. Tufike mahala tujivunie, tufike mahala tutatue matatizo ya Watanzania maskini kupitia tozo zetu. Tufike mahala tusiombe tena. Tufike mahala tujitambue kwamba tozo zinaweza kututoa hapa kutupeleka pale, na tukajenga misingi imara ya sisi wenyewe kuwa wazalendo katika mali zetu. Na tufike mahala tukemee, tudharau, tuseme hadharani watu wanaokwamisha na kutoitakia mema Tanzania kwa maslahi yao binafsi. Nyie mnaweza kuona watu wengine wanajitokeza wanasema, jamani, huyu jamaa anapenda sana watu, huyu jamaa watu wa chini, ana mtetezi wa wanyonge huyu. Kumbe mwenzako yumo kwenye mikataba, na wapo wengi yumo kwenye mikataba, lakini sisi tumekuwa mabumbumbu, tunasema huyu kiongozi bwana, be strong man, huyu ndio kiongozi anatetea wanyonge. Ukiangalia upande wa pili yuko sehemu nyingine. Tozo haina hasara yoyote. Kama tumeyumba kidogo tukasema lakini tunachokatwa ni kikubwa zaidi, bado tunao uwezo. Unajua sauti ya wengi ni sauti ya umma. Tuna uwezo wa kukaa wa kuwasikiliza wale wengi wanataka nini. Bado serikali ikarudi tena kukaa chini kusummarize, lakini sio kufuta tozo. Kamwe isifutwe tozo, isifutwe. Kusummarize tu bwana, wamesema asilimia hii 50 kubwa sana, hebu tutoe hii mbili, zibaki asilimia 3, tuendelee na tozo. Nia ni kujenga nchi, lakini imefikia wakati tuifute kabisa tozo. Wewe kweli wewe mzalendo katika taifa hili? Leo umesema tozo tufute kabisa, kesho utasema nini wewe? Alafu unasema mtetezi wa wanyonge. Wewe uko mjini, vijijini kule Itigi watu bado wanahangaika, hawana makazi mazuri, hawana maji. Tunataka tuwe wazalendo sasa, tupeleke kila sehemu kwa tozo zetu. Anatokea watu wana ignore, vinatokea vikundi vinajiita wengine wanaharakati, vina ignore. Na ukiwauliza sababu ya ignore, hamna kitu kingine chochote, ni wasifu tu hakuna kuonekana kwenye mitandao, kwenye magazeti, vichwa vya mbele vya habari. Nimesema tozo haifai, inamaliza wananchi. Wananchi wapi hao waliokataa tozo? Nani? Tanzania hii hakuna mwananchi aliyekataa tozo, ila kuna mwananchi aliyelalamika kusema kwamba watupunguzie kidogo. Ndio sera inaweza ikawa. Lakini wenzetu wengine, jana nimekaa sehemu nasikia bwana, kuna watu wamefungua mpaka kesi ya tozo. Nikasema hawa watu wana akili hawa. Nikakaa sehemu tena nikatumiwa nyimbo ya tozo. Hey. Nikakaa tena sehemu hapana, hapana. Hapana. Hapana hiyo, hapana hiyo, hapana hiyo. Pua kabisa. Pua. Pua, nonsense.
Jitu eti linakataa tozo, au kiliambia lenyewe ndio linakatwa kwa siku, linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili. Linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili, lakini kwenye mambo ya msingi watu wanajitokeza na kuleta siasa ambazo hazitujengi. Ufike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Ifike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Na bondi hiyo si nyingine. Na bondi hiyo si nyingine, ni bondi ya tozo. Miradi itaendelea, tutajenga mahospitali vijijini na mijini, tutaongeza kwa hali ya juu, tutajenga mashule. Mpaka leo hii tuna elimu bure. Mpaka sasa jamani, tujivunie nini? Mpaka leo hii hakuna miradi iliyokwama, tunakwenda. Tujivunie nini mnataka? Mpaka leo hii tunataka tuongeze juhudi za kumshirikisha Mtanzania kwenye kujenga nchi yake, naye awe ana jasho lake. Inafika mahala Mtanzania huyu anastopishwa na watu ambao wana uhodari wa kujali tumbo lao kuliko tumbo la wananchi wa Tanzania. Tusikubali. Tuiombe mamlaka, tuwaombe wakubwa wa summarize tu, sio watoe tozo, sio watoe tozo, wa summarize tu, na vimeshawezekana. Tuwakemee, tuwaseme na tukubaliane. Sasa hivi ni muda wa kulijenga taifa hili kwa pamoja. Ni muda wa kukubaliana. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali ya kumshirikisha mwananchi wa chini na wa juu, yoyote yule, ajenge taifa lake. Ni muda wa Mheshimiwa Rais kukuhitaji wewe Mtanzania uwe una jasho lako kwenye barabara, kwenye hospitali, kwenye kiwanda, kwenye sehemu yoyote ya mahitaji ya taifa lako. Uwe na wewe una jasho lako, na jasho lako si jingine, ni tozo. Ni uzalendo wa hali ya juu tunaenda kuupeleka. Mataifa makubwa yameendelea. Mataifa makubwa tunaposafiri huko nje, tunaenda kupiga picha kwenye magorofa ya watu, tunaenda kuiangalia dunia ilivyo. Ni kwa sababu walishikamana na wakaamua kuijenga nchi yao. Tusidumbukize vitu ambavyo sio vya msingi, tukaamini kuongea sana ndio unajenga, au kuambia sana watu wa chini kwamba jamani tunaibiwa ndio unajenga. Kumbe wewe una uhakika wa kutoa tozo na kula milo mitatu na watoto wakasoma vizuri, lakini unataka kusababisha tuvurugu ambayo haitaeleweka. Tukubaliane, tuseme hadharani, tusifiche. Tozo tulichelewa. Tozo kwetu na kwa taifa hili la Tanzania lenye kila sababu Mungu amelibariki kwa mikono yake miwili, tozo itatufikisha kwenye kilele cha dunia nyingine, nao watakuja kutuangalia maajabu ambayo tutakayojenga katika taifa hili. Nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, sisi wadau tu katika nchi hii tunasema, tunapopata nafasi tukaona mambo yanaharibika haribika, tunafanyaje? Tunasema. Nimalizie kwa kusema si muda wa kuamini kwamba kila Mtanzania serikali imletee zahanati, serikali. Ni muda sasa wa kuungana, kuwa wamoja, kushirikiana na serikali kujenga nchi yetu. Tukishikamana hatutaamini sehemu tutakapofika. Tutafika mahala kama mimi nipo leo, mjukuu wangu au mtoto wangu atajivunia dhamana ya kushikamana ambayo tumeitengeneza leo mimi na wewe. Sio kila jambo ni siasa. Kuna mambo ya msingi tunaweza tukayapa kipaumbele kwa sababu ya faida ya taifa letu.
Sauti ya wengi ni sauti ya umma. Kama sauti ya wengi inasema jamani, tozo ni kubwa kidogo, wakubwa watakaa, watasummarize vizuri, tutarudi katika mpango, lakini sio kufuta tozo. Tutapata dhambi na hatutakuwa na hatutaitendea jina la Tanzania haki. Maana msingi wa maendeleo duniani kote tozo ipo. Tunataka taifa jipya, tunataka vision ya taifa letu, tunataka misingi imara, tunataka maendeleo katika taifa hili, na tunataka kuiona Tanzania mpya. Lakini aliyesababisha Tanzania hii mpya si mwingine bali ni Mtanzania mwenyewe. Tusifike mahala tukagawanyishwa na watu kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ya kiki zao. Maana wapo wengine katika tozo hizo wanataka kiki tu, hawaja trend siku nyingi. Wapo wengine ukauliza wanasema, bwana sasa wewe unataka mimi nisemaje? Nauliza hata wewe? Hata wewe? Unamuuliza. Hujui faida ya tozo? Lakini kikubwa zaidi naona wengine nao waliokata tamaa kisiasa wamevuja vuja, hawana misingi mizuri ya kisiasa.